AM Online TV, tunakwenda na wakati.
Hatua hizi za uandaaji wa hichi kiwango kuna hatua za kupitiwa. Moja wapo ya hatua zinazopitiwa ni tunasema public comment, kwa sababu tunapoandaa kiwango, mwisho wa siku kiwango kile kinakuwa sio cha ZBS, ni kiwango cha Zanzibar. Kwa hiyo tunapokuwa na kiwango cha Zanzibar tunakuwa tunahitaji maoni kutoka sehemu tofauti. Wamekaa wataalamu, wameandaa hichi kiwango, lakini tunasema katika ile kamati ambazo wameandaa hichi kiwango kuna wadau wengi nje ambao wana mazuri ya kuweza kutupa tukaingiza kwenye hii document yetu. Kwa hiyo ndio tuna hichi kipengele, hatua tunaita maoni kwa umma. Kwa maoni kwa umma hizi tunakuwa tunahitaji mtu yoyote, inawezekana ikawa ni mzalishaji, ikawa ni mfanyabiashara, inawezekana mtumiaji wa ile bidhaa. Kwa hiyo mtu yoyote anakuwa anatoa ile comment yake kutokana na ile document ambayo tumeiandaa, ili mwisho wa siku ile document iwe ni document ya Zanzibar, iwe ni mali ya Wazanzibari wote. Tumekutana hapa kwa ajili ya kutoa maoni kwenye viwango ambavyo vinahusiana na masuala ya mwani. Masuala haya ya mwani, tunayo achari ambayo achari ya mwani, kwa hiyo tutahitaji maoni yenu. Tuna jam ya mwani ambayo tutahitaji maoni yenu ya kitaalamu au hata ya kawaida ambayo mnaweza kutupa ili kuyazingatia katika uandaaji wa hivi viwango vinahusiana na masuala ya mwani. Sio hilo tu, pia tuna na chili sauce ambayo inahusika na mwani. Kama tunavyojua sasa hivi mwani unatumika sana hapa Zanzibar na bidhaa kubwa ambayo inaweza pia ikatupelekea uchumi wetu wa Zanzibar kukua kwa kupitia mwani.
Viwango vyenyewe tunasema kiwango yani ni standard, ni nyaraka iliyoandikwa na inatoa mwongozo, sifa na mahitaji yanaweza kutumika ili kuhakikisha kuwa bidhaa na huduma zinakuwa na ubora pamoja na usalama kwa mtumiaji na mazingira yetu. Kwa hiyo kiwango kinakuwa ni nyaraka, ni document ambayo inaandikwa. Kwa mfano labda kiwango cha maji, tunaelezea sifa za maji ziwe vipi na packaging yake na kila kitu cha ile bidhaa husika. Kwa hiyo inakuwa ni document moja, bidhaa moja na kiwango chake. Kuna viwango vya kitaifa ambavyo hivi ni viwango vya nchi moja moja. Kwa mfano tuna viwango vya Zanzibar, tuna viwango vya Tanzania, Kenya, yani India, Uingereza, Marekani, yani kiwango cha nchi moja moja kinaitwa viwango vya kitaifa. La pili tuna viwango vya kikanda. Tunaandaa viwango vya pamoja kwa kutumia kanda zetu husika. Kwa mfano kanda ya Afrika Mashariki tuna viwango vyetu. Kuna viwango vya kusini mwa nchi za Afrika ambao ni SADC.
Tumefarijika sana kupata asasi kama hii ya ubora wa viwango hapa Zanzibar, ili na sisi tusipate usumbufu tunaposafirisha bidhaa zetu nje ya Zanzibar. Kwanza wito wangu hasa kwa asasi hii ya viwango kupunguza ukiritimba wa kuweza kuwapatia wajasiriamali ubora wa bidhaa zao, kutokana na kwamba nchi yetu bado hatujaendelea kama wenzetu, kwa sababu sisi tuna vijumba vyenyewe tunavyotengenezea vya kinyonge, lakini masharti ya afya yanatakiwa nyumba ziwe na tiles, ziwe na kila kitu ambacho kitakuwa na ubora wa kiafya, lakini sisi wengine hatuna. Bidhaa tunazozitengeneza ni ubora. Mfano, kama sisi wengine tunapokwenda nchi za watu, bidhaa zile zinakuwa zinahitajika na zimechukuliwa katika viwango mbalimbali vya bodi za madawa ya kule pamoja na ubora wa asasi zao kule, lakini wamevikuta zile bidhaa ni safi, ni nzuri na wao wanazitumia kama ilivyo. Lakini tukija kwetu bado ukiritimba wa kupewa ubora ni mzito.
AM Online TV, tunakwenda na wakati.